Onyesha leo dhidi ya King Gold ambao tunashuhudia goli la mapema kabisa ikiweza kufungwa. Unaangalia tactical game ambayo ya mpira ambao wameufanya, wonders performance, na ukiangalia pia vile vile Young Africans wanachokitaka ni ku maintain ya kwamba performance yake ya msimu ambao ulimalizika tangu msimu wa mwaka jana. Ukiangalia performance ya mwaka jana especially ndio performance ambayo wamekuja nayo msimu huu, unawaona Young Africans ambao wameshamiri, wamefanya kila kitu ambacho wanachokitaka msimu huu kuhakikisha kwamba wanachukua treble hii kwa mara ya tatu mfululizo, na pengine labda wanaendelea kuweka historia back to back for the several days. Young Africans ambao wameweza kutuvua, wameipeperusha vizuri katika bendera ya ardhi ya Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini bila kuachana na hiyo, ukiangalia performance ambayo wameionyesha katika tournament za michuano ya kimataifa, unawaona ni Young Africans ambao wameshamiri, wana hali na mali na spirit ya namna yake kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya vizuri katika tournament hizi. So kwa mpango wangu mimi ambao unaona katika mchezo ambao dhidi ya King Gold ambao mchezo ulikuwa unaendelea, unaona the most wonders, the most performance ambayo kwake alianza Clatous Chota Chama, Clement Mzize anakuja baadaye kuingia on substitutes, lakini pia vile vile naenda kamwangalie performance ambayo ameionyesha Chama. Chama ni yule yule ambaye ametoka Simba, ambaye watu walikuja wakamzungumzia kwamba why, kwa nini Chama amezeeka, kwa nini Chama na hivi. Mashabiki wengi wa Simba walimdhihaki na kumfedhehesha ya kwamba kumuona Clatous Chota Chama ni yule yule ambaye alitoka katika klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na pengine walitarajia kwenda kuona kwamba kiwango kikashuka, lakini the best performance ambayo ameonyesha leo hii, the several assists ambazo anazozitoa, nenda kaangalia katika mchezo dhidi ya CBE, unaweza kuangalia performance, ana utulivu anapokuwa amelisogelea lango. Huyu ndiye Chama ambaye kila Mtanzania anatamani kumuona yule Chama aliyekuwa ikikuja katika Wekundu wa Msimbazi Simba, ana performance akiwa na klabu ya soka Young Africans. Japo nina imani sana na Clatous Chota Chama kwa mwaka mmoja ambao wamempa mkataba, for me I wish ya kwamba mpaka kufikia nduri ya mzunguko wa kwanza kuna kitu ambacho Clatous Chota Chama pamoja na Young Africans wataona wana uhaba mkubwa kwenda kumwongezea kandarasi nyingine kwa ajili ya kuendelea kusalia ndani ya klabu ya soka Young Africans. No doubt tumeona performance nyingi. Mudathiri Haya Abasa alipewa kandarasi ya mwaka mmoja, then baadaye akarudi akaongezewa kandarasi ya kuendelea kustay kwa msimu miwili, lakini nenda kamwangalie vile vile, sio peke yake tu Mudathiri, the same ilikuja kumtokea kwa Jonas Jason Mkude, the best performance ambayo alienda kuionyesha dhidi ya klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns katika michuano ya CAF Champions League hatua ya robo finali, wanatoka sare nyumbani. Dr. Khalid Aucho yuko majeruhi, wanakwenda pia katika ardhi ya Madiba, wanakwenda kutoa sare nyingine. Yani kuna vitu ambavyo unavihisi kabisa kuna upande ambao Young Africans wamedhamiria kweli kweli kuhakikisha kwamba yale malengo yao ambao waliokuwa nayo msimu huu wanakwenda kuyatekeleza. Miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo Young Africans wanavyo katika msimu huu, nafikiri Watanzania wengi wanawadai sana Young Africans kufika katika tournaments za CAF Champions League hatua ya nusu finali. Kila Mtanzania, kila yoyote ambaye yuko katika ardhi ya Tanzania, awepo kusini, awepo magharibi, awepo mashariki, awepo kaskazini, anatamani kuiona Young Africans inafika katika hatua ya nusu finali. Ndiyo matamanio mengi ya watu wengi katika ardhi ya Tanzania kuiona klabu kubwa kama Young Africans wanafika katika hatua ya robo finali. Tumeshuhudia kwamba Simba for the several days anaingia this time around ni mara sita mfululizo anaingia katika tournaments za CAF ambazo either I don't no matter what CAF Champions League, CAF Confederation Cup, lakini unaona this is time 6 mnyama Simba anakwenda kwenye tournament zile zile za CAF, lakini pia anafika hatua ya robo finali. Hii inabidi sasa iende isiwe spirit ambayo wanao Young Africans. Kuna kitu ambacho kinabidi kiende kikatokee, Young Africans waende kuprove ya kwamba sisi we are no longer the same as Simba Sports Club. Wanabidi waje na namna tofauti ya kuhakikisha kwamba wanakuja katika msimu ambao ni msimu bora kwao, lakini pia licha kuwa msimu bora kwao wanakwenda kuonesha competition kubwa ambayo waliokuwa wakiionyesha. Nitarudi tena swali jingine ambalo umekuja ukaniuliza kuhusiana na Stephane Aziz Ki. Katika mchezo wa awali ya mchezo wa kwanza mkondo wa kwanza katika ardhi ya Ethiopia, most of people walikuwa wakidai ya kwamba pengine Stephane Aziz Ki ubora wake umeshuka. No doubt amekwenda kuwaonesha yale ambayo mlokuwa mkimzungumzia Stephane Aziz Ki katika mechi ya marudiano pale visiwani Zanzibar dhidi ya klabu ya soka ya CBE. Yule ndo Stephane Aziz Ki ambayo sisi tulikuwa tunamjua. Of course dada yetu Hamisa Mobetto kuna vitu ambavyo alikuwa akijaribu kutaka kama kumtoa kwenye mchezo kijana wetu. Lakini kijana anaonekana watu wana falsafa walikaa chini wakamfanyia counseling, then baada ya kumfanyia counseling matokeo yake wanakuja kuonesha kwamba yes, I am the one who signed the contract between Young Africans and me, Aziz Ki. Na hiki ndicho ambacho Tanzania walichokuwa kikitarajia kutoka kwa Aziz Ki. So to me, performance ambayo ameionyesha leo dhidi ya King Glory ni the best performance kwa upande wa Young Africans, lakini kikubwa ambacho bado tunazidi kuwadai, tunataka kuiona battle baina ya kwake yeye na Simba. Young Africans is true, wamesajili vizuri kweli kweli na wana ile spirit mentality vizuri kweli kweli. Ukimwangalia kama mchezaji kama Cedric Boka, mchezaji ambaye mjadala mkubwa umekuwa ni kuhusiana na mchezaji huyu, pengine Young Africans wamesajili mchezaji ama Young Africans wamesajili bodaboda. Lakini pia kwa upande wangu mimi nadhani ya kwamba ulikuwa ni wakati sahihi wa Young Africans kwenda kutafuta mbadala wa fullback ya kushoto Joyce Lomalisa Mutambala ambaye kwa sasa alikuwa tayari amekwisha kutamatika kwa sajili zake na kandarasi yake baina yake dhidi ya klabu ya soka wa Young Africans. Waliona ya kwamba pengine kuna utayari ambayo ameshakwisha kutupa kile ambacho tunachokitaka sisi kama Young Africans, ila tunashindwa kudeliver vitu vingi kutoka kwake. That's why wakaamua kuswitch kutoka kwa Joyce Lomalisa ambaye ni raia wa Kongo, then wakamfuata bwana mdogo kutokea pale the same country nchini Kongo ambaye ni Cedric Boka ambaye ameonyesha best performance, ameonyesha performance nzuri, ameonyesha kiwango vizuri, lakini pia vile vile ameonyesha mikimbio yake sahihi kwenye kutumainiwa kwa ajili ya kuwakilisha, basi anapiga crosses zinazostahiki na washambuliaji wanapata kile ambacho anachokidhani. Lakini pia kwa upande wangu kuhusiana na swala zima ambalo umeniuliza la Prince Mpumelelo Dube, I thought no doubt, ni nadhani ni ile pressure ambayo Dube hajawahi kukutana nayo katika ardhi tofauti tofauti. Unajua ni miaka takriban 4 mpaka miaka 5 amesalia katika viunga vya Azam Complex Chamazi, lakini pia vile vile hakuwahi kukutana na tension kubwa yenye pressure ya namna yake ambayo inakwenda kumfanya aweze kuona ni mchezaji wa namna ambaye yuko kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia vile vile ukimzungumzia Prince Mpumelelo Dube, mimi nadhani kuna tukisema tumpe muda tutakuwa tunakosea. Mimi nilichokuwa nakifikiri ni kitu kimoja tu ambacho Young Africans wanabidi wakifanye. Hakuna cha swala la kumpa muda, ila ni swala tu la mwalimu Mikael Gamondi kumwamini ya kwamba Prince Dube anaweza kwenda kumpa nafasi nyingine ya kuweza kuhakikisha kile anachokifanya kwa ajili ya kuwapa furaha wana Young Africans. Ndio kitu ambacho nachokidhani kwa upande wangu kinafaa kuliko vyote.